Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nimemkamata miongoni mwa producer wakali kabisa. Mikono yake huwa ina maajabu. Anaitwa Abbah The Process. Bwana bro, mambo vipi?
Bwana poa sana, nakuaje?
Shwari.
Shwari kabisa.
Naona umekuja katika Wasafi tumewasha na Tigo hapa.
Yeah. Tamasha letu moja kusupport.
Hivi katika matamasha yote Tanzania, Wasafi unaona tofauti gani katika matamasha yao?
Nafurahi kuona kila hii media kubwa of course inajaribu kutia effort zake kwenye matamasha yake, utofauti unaona, ukubwa unaona, so nafurahi kuona kila siku TV stations, kampuni mbalimbali za radio na TV zinaongeza ubunifu katika kazi zao, so ina leta maana kubwa sana kwenye industry. Yeah.
Nje ya Wasafi ya leo, Wasafi gani ambayo ushawahi kushiriki nyuma kwenda kuangalia show?
Nadhani mwaka juzi nilikuwepo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Abbah, kuna siku ulipost kwenye page yako ya Instagram ukasema kwamba unakuja na album inaitwa The Evolution kama sikosei. Imefikia wapi mpaka hivi sasa?
Nashukuru Mungu kila kitu kiko poa. Nilishindwa kutoa mwezi wa pili kwa sababu ya mwezi wa 12 kwa sababu platform zote zilikuwa zimefungwa. Lakini nadhani mwezi wa pili nitoa albamu yangu. Yeah.
Albamu yako imebeba wasanii wapi na wapi labda international?
It's exclusive, lakini ina wasanii wengi East Africa, West Africa, South Africa, Tanzania. Yeah, so tutegemee.
Abbah ni mtu ambaye anaimba, lakini kwenye ngoma ambayo kwa kushirikisha Darassa, kuna Mr. Tita, watu wengi wamekuamini mle ndani. Ngoma inaitwa Blessing. Utofauti gani ambao ulikufanya Abbah abadilike kidogo kutoka kwenye Abbah chombo fundi mpaka kwenye Blessing?
I'm a musician bro. So nafanya popote ambapo nadhani ni sahihi kufanya, na feel kufanya vizuri kufanya nafanya. Yeah.
Kwa nini mara nyingi Darassa anafanya kazi kwako?
Kwa sababu tayari tuna hiyo chemistry kubwa na yeah, tuna chemistry kubwa. Yeah.
Abbah ana lebo yake inaitwa Abbah Music na ina wasanii mpaka sasa wasanii wawili kama sikosei. Utaratibu wa kutoa ngoma umekuwa vipi yani? Wasanii wamekuwa kimya kidogo sasa hivi.
Au mwaka 2021 nadhani mambo mengi yatakuwa yapo straight. Kwa tutegemea vitu vingi kutokea Abbah Music mwaka huu 2021. So yeah, let's tuvumilie tuone kwa, lakini wasanii wengi sio wale tu ambao nimewaonyesha. Wasanii wapo wengi wengi wengi, lakini it's just a matter of time. Yeah.
Okay, kuna baadhi ya wasanii wanatoka kwenye lebo zao kwa sababu ya mikataba inakuwa inawabana. Abbah Music je, inazingatia mikataba? Hata msanii anataka kutoka sio analalamika labda kutozwa pesa nyingi.
Yeah, inazingatia hizo kwa sababu ni biashara at the end of the day, lakini pia tunapushiana kama African Brothers. So kuna ubinadamu pale. Japokuwa ni biashara, kuna hiyo mikataba, kila kitu, kwa sababu sheria huwezi kufanya kazi na mtu bila mkataba. So hizo ni taratibu za kikazi. Yeah, lakini nadhani more into pushing each other. Yeah.
Kuna watu wamesema kwamba Kapipo anabebwa na uwepo wa Abbah pale Abbah Music. Kapipo hana uwezo kabisa. Hivi vitu unasemaje mzee wangu?
Kapipo is young talented. Tunaona anafanya kazi kubwa Royalty. Royalty ni kazi kubwa sana. Darassa featuring Marioo na Nandy ni kazi kubwa sana. So tunaona amefanya kazi kubwa Kapipo, na Kapipo ni producer mkubwa, na mimi nishasema ni producer mkali ambaye anakuja kufanya vizuri sana, kwa sababu mimi nadhani yule ndo mtu ambaye ananipokea kijiti mimi. Yeah.
Lakini wanasema zimu likijualo alikuli kakwisha bwana.
Ndio hivyo, lakini ni producer mkali at the end of the day, siwezi kuzuia ukali wake. Ni producer mkali sana, anafanya vizuri, sio kwa sababu ni mdogo wangu, lakini kwa sababu najua uwezo wake na naamini katika kipaji chake na nimeona kazi zake nyingi ambazo kashafanya. Umeona Inatosha, nyimbo za Ibra, hiyo nyimbo ya Darassa, so it means habahatishi, anajua anachofanya. Yeah.
Baada ya miaka mitatu Kapipo na mwana wapi labda?
Mbali sana, mbali sana. Producer mkubwa na uzuri wake yupo kwenye mikono salama. Mimi nishapitia changamoto nyingi za producer, so najua wapi naweza nikamlinda napo, naweza nikajua wapi nimpushe atakaa sawa. So nadhani Kapipo yuko kwenye mikono salama sana sana sana. Yeah.
Kwenye studio yako sasa hivi tunamwona sana Lufa mzee wangu, umemsaini Abbah Music pale.
Lufa is family. Yeah, yupo pale is family. Lufa family kabisa kabisa. So
Kwa una mkakati wa kumlegesha mjini.
yupo mjini kwani kumrejesha kwa maana gani? Yuko mjini, Lufa ni family kabisa na unajua uwezo wa Lufa. Mimi watu ambao wako around me ni watu ambao potential, ni watu ambao wana uwezo, ni watu ambao wana vipaji. Yeah.
Ile safari yetu ya South Africa Abbah ilikuwa na kitu gani kule? Ulikaa muda mrefu sana South Africa mzee wangu.
Na kazi na album yangu, kuna watu wameenda kuwaficha kule, lakini pia Marioo alikuwa ana kazi zake pia, umeona amefanya kazi za Marioo, collab videos tumeshoot, so kulikuwa na vitu vingi sana vya kufanya. And then kitu ambacho ukijui, South Africa ni my second home.
Na nitaenda kufungua branch kule South Africa very soon.
Tuambie hapo.
Yeah. So yeah.
Hiyo branch inafunguliwa mwaka gani labda?
Tutegemee surprise. Siwezi kuambia lini.
Inawezekana hata kesho ikawa tayari.
Any day, any day, any day. So tutegemee kwa sababu ni vitu vyote ambavyo viko in process sasa hivi.
Okay, mimi nashukuru time yako brother Aba.
Thank you so much. Nashukuru sana, eh.
Kwa matamasha kama haya na hususan hili la Tumewasha.
Ya, siwezi kuongea mengi, kifupi yani ni mapinduzi, naweza kusema ni mapinduzi makubwa ya muziki wa Bongo Flava. Yeah.
Wanasema imekuwa ngumu kwa wasanii wa zamani kurudi kwenye radio na mainstream media zaidi ya show tu kama hizi. Nini kinafelisha?
Amna, ni kama hivi, unajua sometime kwenye music kuna mambo mengi, kuna ups and down nyingi, unajua kuna changamoto nyingi unakutana nazo, lakini ndo kama hivi unatukuta kwenye majukwaa tena tunaitwa, tuna perform bado wasanii wa kitambo ambao kazi zetu zinaendelea kudumu, so we respect na tuna appreciate kwa vitu kama hivi.
Wapo ambao wanakataa wasanii wa sasa hivi na wanaogopa hata kufanya nao kolabo, kwa hiyo wanakufa tu wenyewe, na wapo ambao wanajaribu kufanya na wasanii wa sasa hivi na tunaona wanafanya vizuri. Nyinyi nini ambacho kinakwamisha kufanya na kolabo hususan kwa watoto ambao wanafanya vizuri sasa hivi?
Hapana, kama mimi binafsi naweza kujizungumzia kwamba nafanya collab na wasanii wa sasa hivi, umeona bwana. Ukiangalia licha collab tu kuimba hata nini tu na wasanii, hata production zangu ukiangalia nafanya production na Mocco Genius, nafanya production na director Kilonzo ambao ni ambao wanachipukia, umeona eh? So kuna kazi nyingi ambazo zingine unakuta nimeshirikiana studio kule na kina Mario nani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo hata kama sijaimba na msanii mpya, lakini tunashirikiana kwenye kazi na matamasha kama hivi unavyoona tuna share nini talent, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kuna ngoma na Mario mmeshatengeneza?
Siwezi kusema tayari tumeshatengeneza, lakini kuna ngoma ambayo nilitengeneza na tulishirikiana pamoja tukiwa studio, mara kwa sababu mara nyingi anakuwa yupo pale kwa Mocco Genius. So katika kufanya kazi na yeye anakuwa kuna mikono tunasaidiana hapa na pale, unajua zile. Nakutana na madogo wadogo zangu kama kina Maromboso pale tunafanya kazi. Kwa hiyo hivyo yani.
Ujio wako mpya ni upi sasa Ferooz kwa kipindi hiki?
Ujio wangu mpya kwa kifupi naweza kusema bwana, siwezi kuongea sana, lakini nakuja na surprise. Sababu unajua kuna mambo mengi yamepita hapa katikati, magonjwa corona kama unavyoona na vitu vingine, tulikuwa kidogo tunajaribu kuangalia kazi zinafanyika vipi, lakini sasa hivi nategemea kuja na kazi mpya ambazo nimezipanga na watoto wangu wa Besh kama unavyomuona pembeni yake hapa, yani mmoja wapo wa Besh na represent ambao tutakuwa pamoja leo. So kuna kazi nyingi ambazo nimeshafanya na Mocco Genius, kuna kazi nyingine nimefanya na producer Black na producer wengine ambao na mpango wa kufanya na Paul Maker. Yani kazi nyingi zinakuja kwa kifupi.
Watoto wako kwa tafsiri ipi? Ina maana una lebo ama nini?
Naweza nikasema, yani siwezi kusema kabisa official label, lakini ni chemba yangu yani. Yeah, yani chemba yangu ni my cats, my new cats.
Moja tu mzee baba.
Ya, naitwa Fabo Black kutokea Wabeshi.
Yeah, sure.
Pamoja sana bro.
Eh bwana, salute sana. Respect.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.